Kabisa. Sasa hivi kwa mazingira ya nchi yalivyo, lazima swala la kugombea au kutokugombea urais lisiwe la maamuzi ya mtu mmoja, kwa sababu tunahitaji kwanza kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 vyama vya upinzani tukiwa ni United Front, tukiwa tunashirikiana, sio kuungana, kwa sababu vyama vina itikadi tofauti tofauti, lakini angalau kwa kushirikiana. Sasa ni vizuri sisi kama wanasiasa ambao tuna sifa za kugombea urais tusijitangaze mapema kwamba na Mghwira bado ana sifa za kuweza kuwa mgombea, lakini kwenye vyama vingine Mzee Lowassa bado yupo, kuna kina Freeman Mbowe, kina Tundu Lissu, watu wa CUF pia wana wagombea wao. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kukaa pamoja, tusitazame maslahi yetu binafsi na kuweza kupata mgombea ambaye anaweza kutuwakilisha kwa pamoja, na tukapata mgombea ambaye anaweza akaleta ushindi kwa vyama vyote na bila kujali mgombea huyo ni wa namna gani na anatoka wapi. Kwa hiyo mimi nachelea sana kusema kwamba nitagombea ama sitagombea, kwa sababu kwa mazingira ya nchi yalivyo sasa hivi tunahitaji a united front ya vyama vya upinzani, na njia pekee ya kuweza kujenga hiyo confidence ya united front ni njia ya kuhakikisha ya kwamba tunajizuia matamanio yetu binafsi au nia zetu binafsi au goals zetu binafsi ili kuweza kujenga mazingira ambayo mtu yoyote yule wa upinzani anaweza kaungwa mkono. Kwa hiyo mimi nitamuunga mkono mgombea yeyote ambaye ataungwa mkono na vyama vingine vya upinzani, lakini pia sitakataa iwapo vyama vingine vya upinzani vikiona mimi ndio ninayefaa kushika bendera ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashika dola, nitakuwa tayari kwa kutoa huduma hiyo kwa wenzangu, sababu hamna uzalendo mkubwa zaidi kama uzalendo wa kukabidhiwa bendera na wenzako kuwaongoza na kuweza kutaka kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Sifa za kuwa rais ninazo na changamoto za nchi yetu ninazifahamu, lakini niko tayari kufanya hata kazi ya ngazi ya chini kabisa, hata udiwani kama itahitajika. Kwa kufanya hivyo kutatufanya vyama vya upinzani tuweze kupanda na kuchukua dola na kuweza kuendesha nchi. Kwa hiyo nafasi sio jambo la msingi kwa sasa hivi, nafasi ni nia na dhamira ya kuweza kufanya kazi pamoja kama vyama vya upinzani. Sio lazima kwamba itakuwa ni Ukawa, kwa sababu Ukawa ulitokana na mchakato wa katiba, umoja wa katiba ya wananchi. Huwezi jua kati ya sasa na 2019 kunaweza kukawa na mchakato gani mwingine. Inaweza kuwa ni umoja wa kulinda demokrasia nchini, inaweza ikawa ni National Democratic Movement, inaweza kuwa ni chochote kile. Ufaransa kule leo kuna mtu ambaye alikuwa waziri tu wa uchumi wa serikali ya rais wa sasa wa Ufaransa, lakini leo ndo mmoja wa viongozi wagombea wanao lead, the leading candidate wa urais, na hana hata chama cha siasa, ana movement tu inaitwa En Marche. Ni movement tu. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo tusiwe na mawazo mgando ya Ukawa tu, kwa sababu Ukawa ilikuwa ni ulingo uliotumika, ni forum iliyotumika kwa uchaguzi wa mwaka 2015. Huko tunakokwenda inaweza ikawa ni Ukawa plus, inaweza ikawa Ukawa haipo kabisa, inaweza ikawa ni umoja wa demokrasia, inaweza ikawa ni National Democratic Movement, inaweza kuwa ni the movement tu, neno movement tu, na tukaungana watu wote bila sio vyama tu, hata taasisi zisizo za serikali. Kwa hiyo ni kuna haja ya kuhakikisha ya kwamba tunajiondoa kwenye kuzoea kwamba ni Ukawa ama la. Lazima tuangalie uchaguzi unavyokuja na kuweza kuona namna gani ambavyo tunauingia huo uchaguzi. Na muhimu sana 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 kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ambayo wananchi wanayatarajia. Mwaka 2015 wananchi walitaka mabadiliko. CCM ilihubiri mabadiliko, Ukawa ilihubiri mabadiliko. Sisi tulihubiri utu, uzalendo na uadilifu. Wananchi wakachagua mabadiliko ama ya CCM au ya Ukawa. Sasa hivi wajiangalie, mabadiliko walioyachagua ndio yale ambayo walikuwa wanayataka.
Au haya ni mabadiliko feki? Kwa hiyo itakuwa ni wajibu wa wananchi kuweza kuona. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuwapelekee kitu kingine ambacho kitawapa morali wananchi, kitawapa imani wananchi na kitaweza kuifanya nchi iweze kubadilika. Kwa hiyo kama swali ni ACT Wazalendo itashirikiana na vyama vingine, hilo swali jibu lake ni affirmatively yes, kwamba ni lazima tushirikiane na vyama vingine kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 kwenye serikali za mitaa na kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 wa serikali kuu. Sasa je, umoja huo ni Ukawa au hapana? Time will tell. Tutaweza kuona huko tunakokwenda, kwa sababu ni lazima uwe ni umoja ambao unatokana na masuala, sio umoja wenye lengo la kuiondoa tu CCM madarakani, bali uwe ni umoja wenye ajenda kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya kuibadilisha nchi na kwa ajili ya kuiokoa nchi. Kwa ajenda ya namna hiyo, sisi ndio ambao tutakaokwenda nayo. Kuna mamlaka zilizomteua, kuna mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya vyeti. Mamlaka hizo zifanye kazi yake inavyotakiwa, kwa sababu mimi nisingependa kumjadili mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sio ajenda ya wananchi. Lakini kuna swala la kimaadili hapa. Je, ni kweli anatumia vyeti ambavyo sio vya kwake? Sasa mamlaka zake ziweze kufanya kazi. Nampongeza sana mbunge wa meya wa Ubungo ndugu Jacob ambaye ameamua kulipeleka swala hili kwenye sekretarieti ya maadili, ili sekretarieti ya maadili iweze kufanya uchunguzi na kuweza kumhoji na kuweza kutoa hukumu. Kwa hiyo ndo taratibu ambazo zinapaswa kuwa. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa mamlaka yake ya uteuzi kuangalia mambo hayo, kwa sababu sioni tija ya mjadala kama huu, lakini pia sioni tija kwamba kuna watu zaidi ya 8,000 ambao wameondolewa kwenye kazi zao kwa sababu ya kuonekana kwamba wana vyeti feki au wana elimu ambayo sio sahihi. Ni nini kinachofanya mtu mmoja asiweze kuwajibishwa iwapo ni kweli kwamba amekutwa hana vyeti ambavyo sio vya kwake na kwamba amedanganya, ametumia vyeti ambavyo sio vya kwake? Kwa hiyo ni swala ambalo mamlaka zinazohusika ni lazima zifanye kazi na kutoa majibu, vinginevyo wanapoteza imani kabisa ya wananchi, na wananchi wanaona kwamba kuna watu wa aina mbili, kuna watu ambao wakikosea ni sawa na kuna watu ambao wakikosea wanatumbuliwa. Juzi katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini ametumbuliwa kueleza ukweli wake tu pale bandarini. Iweje leo kwamba mtu ambaye anatumia vyeti ambavyo sio vyake, kama ni kweli, bado yuko kwenye ofisi ya umma? Kwa hiyo ni jambo ambalo mamlaka za uteuzi lazima lifanyie kazi. Lakini jambo lingine ni swala la kuingia kwenye chumba cha habari. Jambo lile ni jambo la kulaaniwa, kwa sababu ukiliruhusu jambo la namna hiyo hutazuia tena vyombo vingine vya habari kuweza kuingiliwa. Kwa katika mazingira kama haya lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Mimi nampongeza sana Waziri Nape Nnauye kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ameunda tume, tume imetoa taarifa.